Ukurasa unafunguliwa nchini Uingereza. Labour wanarejea madarakani nchini Uingereza kufuatia ushindi wao wa kishindo siku ya Alhamisi Julai 4 dhidi ya Conservative katika uchaguzi wa wabunge.
Thank you, thank you. Thank you so much for that reception. What an amazing reception. We did it. You campaigned for it, you fought for it, you voted for it, and now it has arrived. Change begins now. All means enjoy this moment. Nobody can say you haven't waited patiently. Enjoy the feeling of waking up on a morning like this, with the emotion that you do see the country through the same eyes. Hold on to it, because it is what unity is made from. But use it to show to the rest of the country, as we must, that this party has changed, that we will serve them faithfully, govern for every single person in this country.
Kiongozi wao Keir Starmer, ambaye aliahidi kufanya mabadiliko, ameteuliwa rasmi kuwa waziri mkuu na Mfalme Charles wa tatu, kama inavyothibitishwa na picha ya mkutano wao uliotangazwa na Buckingham Palace. Mwanasheria wa zamani wa haki za binadamu Keir Starmer mwenye umri wa miaka 61 aliingia katika siasa miaka 9 pekee iliyopita. Akiwa na mkewe Victoria, alipokelewa adhuhuri kwa takriban nusu saa kwenye kasri la mfalme wa Buckingham. Waziri mkuu wa tatu wa mfalme katika chini ya miaka miwili ya utawala baada ya Conservative Liz Truss na Rishi Sunak, ataingia mara moja 10 Downing Street. Bila kusubiri matokeo ya majimbo 650, waziri mkuu anayemaliza muda wake Rishi Sunak alitambua kushindwa kwa kambi yake na kutangaza kuwa amempigia simu kiongozi wa chama cha Labour Keir Starmer ili kumpongeza na kuwajibika kwa kushindwa, jambo ambalo sasa linaonekana kuwa la kihistoria.
The Labour Party has won this general election, and I have called Sir Keir Starmer to congratulate him on his victory. Today, power will change hands in a peaceful and orderly manner, with goodwill on all sides. That is something that should give us all confidence in our country's stability and future. The British people have delivered a sobering verdict tonight. There is much to learn and reflect on, and I take responsibility for the loss. To the many good, hard-working Conservative candidates who lost tonight, despite their tireless efforts, their local records of delivery, and their dedication to their communities, I am sorry.
Ametangaza kujiuzulu kama mkuu wa chama cha Conservative siku ya Ijumaa baada ya kushindwa vibaya katika uchaguzi wa wabunge, akiwaomba radhi wa Uingereza alipokuwa akiongoza Downing Street.
Thank you so much. Thank you. Thank you.
Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Thank you. Thank you. Oh, we've got to stand on the...